Majibu yatapatikana tu. Tangu nifahamiane na Nasra, sijawahi kumuona akiwa na mahusiano mengine yoyote zaidi yako. Mpenzi ni jina lako, mapenzi ni moyo wako, na hisia zote ni juu yako. Hakuwahi kuzungumza lugha nyingine yoyote zaidi ya tafsiri na huba analolipata kutoka kwako. Kwa nini unataka kutumia udhaifu wa binti anayekupenda kama fimbo ya kutaka kumwadhibu na kuujeruhi moyo wake?
Ni mwanamke ninayempenda. Unadhani naweza kukubali pindi ninapoona mambo yanakwenda mrama? Haya ni mapenzi ya Shura. Lazima nijitetee kwa namna yangu.
Wakati unajitetea kwa namna yako, unapaswa kufikiria na hali ya mwenzako. Watu watatu kati ya 10 wanapitia matatizo ya akili na msongo wa mawazo. Vipi kama yule mtu hajatimia vizuri kichwani mwake? Unataka kuharibu mapenzi yako kwa sababu ya mpita njia aliyechanganyikiwa na maisha? Ha?
Unajaribu kumtetea rafiki yako wakati unajua fika kuwa amenikosea. Kila kitu kiliwekwa wazi: pesa, hisia na hata mazungumzo yalionyesha kabisa kuna kitu kimejificha kati ya Nasra na yule jamaa.
Unajidanganya Hamza. Tena unajiongopea mchana kweupe. Nasra sio mwanamke wa kubabaishwa na kila mwanaume. Amekuchagua wewe na anakupenda. Anataka kutulia kwako kwa sababu ana malengo na wewe.
Ina maana
hana mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupa muda wa lisali moja ujitafakari na utoe majibu ya haraka. Sitaki kabisa kumuona rafiki yangu analia kwa ajili yako. Halafu Nasra ni mwanamke mwenye nyota na bahati ya kupendwa na wanaume wa maana, wenye hadhi na kipato. Lakini kwa sababu yako amekuwa kipofu kiziwi, asisikia wimbo wowote zaidi ya mashairi ya penzi lako. Sasa basi, jichanganye, alafu uone kama bahati inakujaga mara mbili.
Nilishakiruka hiki kiunzi. Yule mjinga amekuja kama mtihani kwetu na amenipa changamoto ipasavyo.
Sio wewe tu, hata mimi anaitafuna akili yangu. Inawezekana hayupo sawa yule.
Inawezekana ni kweli hayupo sawa, lakini hatukuwa peke yetu pale. Moja kwa moja ameangukia kwetu, na isitoshe anaongea kama ana utimamu wa akili. Yaani anajua alichokuwa anakizungumza pale.
Hamza, tafadhali naomba tusirudishe mambo nyuma. Tukimchukulia kama mwenda wazimu, basi penzi yetu inaweza kuwa sehemu salama. Lakini ukitaka kumuona yule kaka kama mwanadamu aliyekamilika, basi utaendelea kunitupia lawama na kunibebesha mzigo ambao sitoweza kubeba kichwani wala juu ya mabega yangu. Tanielemea.
Sielewi nafanya nini. Ameondoka na kodi yangu yule. Nitamjibu nini mwenye nyumba wakati amegoma kabisa kuelewa anguko langu la kiuchumi?
Najua unavyojisikia Hamza. Kama mwanadamu lazima tuwe kwenye hali tofauti. Lililotokea linakuumiza, hili nalo linaivuruga akili yako. Ila nakuahidi haitochukua wiki, nitakupatia pesa nyingine ya kulipa kodi.
Unipatie pesa tena? Unaelewa fika kwamba mimi sio mwanaume wa kukaa ndani na kutafutiwa na mwanamke. Ni kweli tunapendana, lakini siwezi kukufanya wewe mtumwa wangu.
Mapenzi peke yake ni utumwa Hamza, hilo halipingiki. Nitafanya ninachoweza, wala sijilazimishi, na sina hiyo nguvu ya kujitutumua. Ukisikia nakwambia nitakupa, basi jua ninacho, na hata kama kitachelewa, basi nina uhakika nacho, maana siwezi kutoa ambacho sina.
Najisikia vibaya kukubebesha majukumu yangu. Huu mzigo nautaka.
Tuongee mambo mengine. Hayo tumeshamaliza. Na hata hivyo, nahitaji kupata pumziko kwako.
Hivyo ya mapenzi yanataka nini haswa? Yanafanana na kitu gani? Kuna wakati nayaona matulivu sana, kama maji ndani ya mtungi, lakini bahari ikishachafuka hakuna anayebaki salama. Wakati mwingine nayachukulia kama msitu unaovutia na kupendeza machoni, ikiwa tu utautazama ukiwa mbali. Lakini ukishaukaribia na kuingia ndani yake, basi unapoteza amani na hofu inautawala moyo wako. Wengine watakwambia mapenzi ni hisia zinazotesa na kufurahisha. Mimi je, ninaweza kuambia nini kuhusu mapenzi? Mungu wangu, sijui hata nataka kuwaza nini. Yaani kama mapenzi yangekuwa sigara, sijui hata ningevuta pakti ngapi kwa siku. Na ingekuwaje kuhusu mapafu yangu? Hapa ndo ninapopata majibu ya kijinga asiokuwa na umakini wa kufikiri vizuri. Bila shaka mapenzi hayawezi kuwa sigara. Na kama ingekuwa hivyo basi tungeshakufa zamani kwa kuvuta huu moshi wenye sumu ya nikotini.
Huwezi kunikimbia Nasma. Siwezi kukuacha uondoke kwenye maisha yangu. Nipo tayari kupigana vita ya aina yote ile ili mradi urudi kwenye mkono wangu.
Sigara navuta kwa ajili ya nini haswa? Sijajua navuta ili nitengeneze mwili au niboreshe afya ya akili.
Sigara, sigara. Naipenda sana, lakini tatizo ni huu moshi wake. Yaani kinachoniumiza kwenye mapenzi ni hisia, ingawa sigara yenyewe haina madhara kabisa.
Bila haya maji sidhani kama unaweza kuishi. Maji ni uhai na sote tunalijua hilo. Wakati mwingine inawezekana haya maji akawa hayana nguvu kabisa, lakini kiu ndicho kinachokupa msukumo wa kuyanywa. Kilichonisukuma kujimwagia haya maji sio maji yenyewe, bali ni joto linalofukuta ndani kwa ndani ya mwili wangu. Mungu aliyaumba mapenzi, lakini aliona mapenzi peke yake hawezi kuwa na nguvu. Na sio mapenzi tu, hata chakula kisingekuwa na maana kama Mungu asingeumba njaa. Hivyo basi, kinachonitesa mimi sio mapenzi, bali ni hisia nilizonazo kwa mpenzi wangu.
Mwanzoni nilidhani haupo timamu, lakini napokuona tena hapa kwa mara ya pili, nahisi kabisa upo timamu na hauna maradhi ya akili kama tulivyokuwa tukikufikiria hapo mwanzo.
Maradhi ninayo, lakini sio maradhi ya akili, ni maradhi ya mapenzi. Na ugonjwa unaonitesa kwa sasa ni kukimbiwa na mwanamke ninayempenda. Najua yupo kwako, amejificha huko akizani kwamba wewe ni kivuli na mimi ni jua linalomchoma na kuiunguza nafsi yake. Laiti kama angejua kuwa mimi ndo mti wenyewe, basi angesubiri yale matunda yangu.
Wewe kweli ni mgonjwa, na kinachokutesa sio hisia, bali ni mapenzi ya mwanamke usiyemjua. Na ninavyokutazama hivi na kuona kama mgonjwa wa akili unayekariri sura, lakini nataka kukwambia
Isingekuwa ni pombe, basi ningesema kuwa nakusumbua kwa kuwa nimelewa. Na vikishafyatuka kichwani, amani itarejea. Mimi nimelewa.